Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira ipo kwenye maandalizi ya kuunda timu maalum kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa katazo la matumizi ya kuni na mkaa kwenye taasisi kubwa za umma na binafsi ili kuona maeneo ambayo bado hayajatekeleza na kutoa ushauri wa kitaalam. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo, amesema pamoja na mwitikio wa taasisi hizo kuonekana kuanza utekelezaji, lakini bado kuna baadhi zinaonekana kusuasua, hivyo kuna umuhimu wa ufuatiliaji kama anavyotuelezea Joyce Mwakalinga.
Hayo yote yameelezwa katika mkutano kati ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo na waandishi wa habari na kueleza kile kitakachofanywa na wizara yake ikiwa ni sehemu ya ufuatiliaji wa maelekezo hayo.
Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wizara za kisekta ipo kwenye maandalizi ya kuunda timu ya wataalamu itakayoweza kutembelea taasisi husika ili kufuatilia hatua zinazoendelea katika utekelezaji wa katazo hili na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo tutaunda timu maalum ikihusisha wizara za kisekta, tutatembea katika maeneo mbalimbali kuangalia utekelezaji wa agizo hili, na si kutembea peke yake, kwanza kuona utekelezaji umeenda vipi, lakini vile vile kutoa ushauri wa kitaalamu katika jinsi gani tutafanya hivi vizuri katika swala zima kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, lakini jumla ni agizo la serikali.
Pamoja na mikakati hiyo, Wizara ya Elimu na taasisi zake imeibuka kinara wa matumizi ya gesi na kuongoza kwa zaidi ya asilimia 85.
Katika utekelezaji wa agizo hili, serikali inapenda kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuwa kinara kwa taasisi zake kwa utekelezaji wa agizo hili kwa zaidi ya asilimia 75. Niliposoma hapa mmeona kwamba wengine wametekeleza kwa asilimia 11, wengine wametekeleza kwa asilimia 22, lakini Wizara ya Elimu yenyewe imejipambanua. Unaona kwamba sehemu zingine wametekeleza takriban kwa asilimia 94, sehemu zingine wametekeleza karibu kwa asilimia 85. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa ujumla wake, ukichukua malengo ya utekelezaji wao, zaidi ya asilimia 85 ya taasisi zao wamefanya vizuri. Kwa hiyo katika wizara zote na taasisi zote, Wizara ya Elimu katika maelekezo haya ya Rais au maelekezo ya serikali imefanya vizuri zaidi kuliko wizara zingine zote.
Aprili mwaka jana, serikali ilitoa katazo la matumizi ya mkaa na kuni kwa taasisi kubwa za umma na binafsi zinazolisha zaidi ya watu 100 na kutakiwa kuanza kutumia nishati safi ya gesi hadi kufikia Januari 2024. Takwimu za uharibifu wa misitu nchini zinaonyesha kuwa takribani hekta 469,420 za misitu zinapotea kila mwaka kutokana na matumizi yasiyoendelevu ya rasilimali za misitu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.